Naam, karibu tena katika safu ya KTN Leo Michezo. Awamu ya 9 ya mbio za kimataifa za Kass itafanyika tarehe 15 mwezi ujao. Uzinduzi wa mbio hizo ulifanyika rasmi hii leo huku waandalizi wakiapa kupiga vita utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku katika riadha. Aidha, waandalizi wanapania kusajili washiriki takriban 8,000 katika awamu ya mwaka huu.
Mashindano ya kimataifa ya Kass Marathon ataingia awamu yake ya 9 mwaka huu, huku idadi ya washiriki ikitarajiwa kuongezeka maradufu. Kumekuwa na mabadiliko kidogo kwa njia zitakazotumiwa, hususan ndiposa mbio hizo zisitatize shughuli zozote, japo upinzani na umaarufu utazidi kukua.
The county government of Uasin Gishu and the county government of Elgeyo Marakwet, who've been with us in this race over the years. And we're happy that when the devolved government came in, they also came in to give support and other logistics that we require on the ground.
Kamati andalizi ya mbio hizo inatarajia idadi kubwa ya washiriki kwa sababu ni kupitia kwa mbio hizi ndipo vigogo wanaotambulika kila uchao katika riadha huchipuka. Takriban washiriki 8,000 wanatarajiwa kushiriki katika awamu hii ya 9.
We've seen the growth of this marathon since its inception 9 years ago in terms of participation and prize money, and also in terms of organization.
Many of us started participating in these races for us to be able to conquer out there. And I think I'm one person that I've always advocated for many sponsors to come out and sponsor even athletes, so that when they participate there out there, you know that these are the same athletes that you brought them while they were still very young.
Mwenyekiti wa Kass Media Group CK Chepkwony anatumai serikali itatilia maanani juhudi za kampuni za humu nchini katika kukuza na kuuza Kenya nje. Aidha, anaomba washikadau wengine kujitokeza kufanikisha mbio hizi.
We must appreciate all athletes, including Bungei and others, who have done service to this great nation. And I think all of us need to question ourselves and say, what have we done to enhance the visibility of the brand, the Kenya nation?
Alifoka kuhusiana na utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku.
I can't conclude my discussions without looking at this monster called doping, because I think it's very dangerous and I think we need to deal with it. We need to be ruthless with it.
Mbio hizi ambazo kwa kawaida hukimbiwa kaunti tatu za Nandi, Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu zitapeperushwa na kampuni ya Standard Group kupitia kwa vyombo vyake vya habari vya KTN, Radio Maisha na mitandao ya kijamii. Usajili wa washiriki bado unaendelea na hadi sasa zaidi ya washiriki 800 wamejisajili. Hassan Juma, KTN Michezo.